Qur'ani kuonesha kwamba istikhara ni kutaka kheri na kuitaka ile kheri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na huwa ukimwambia Mungu, Allahumma inni astakhiruka biilmika, mimi nafanya istikhara kwa uzuri, kwa ujuzi wako. Amwambia Allahumma ikhtar li ma huwa alkhair, niteuza ambalo kwamba ni kheri. Huye ukikariri ile mpaka moyo wako ukawa utatambua jambo gani la wewe la kufanya. Na hii ni katika kuonesha ile imani ya binadamu kwamba kila kitu afanyao ni Mungu. Sisi hatu control destiny yetu. Kila kitu chaendeshwa na Mwenyezi Mungu. Kisha wasalatul haja, una haja wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa saa zote akiwa na haja ukimbilia kwanza swala rak'atayn, kisha ndo akafanya haja yake. Wa salatul awabina, na swala za wale wenye kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Hii huswaliwa baada al-maghrib, baina al-maghrib wal isha, uchache raka mbili. Utakazo tena ongeza, kama ni 8, kama ni 10, kama ni 100. Salatu tasbih, na swala tasbih. Swala tasbih ni ipi? Uswaliwa raka 4. Utasema katika kila rakaa baada al-Fatiha wa sura subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Na hii ni uswaliwa kila siku au kwa wiki mara moja au kwa mwezi mara moja au mwaka mara moja. Kama huku kwetu watu wenyewe ndio baada ya Ramadhani wameweka waswali, lakini uswaliwa siku zote hii. Kule Tarimu uswaliwa baada ya salatul maghrib siku ya Ramadhani, watu hawezi kufuturu, kufungwa mwadhini kisha wakaswali salatu tasbih. Hapo upate mtu yoyote za saa hizo. Na wanazuoni wengi waswali salatu tasbih siku ya Ijumaa, wengine uswali usiku, lakini siku ya Ijumaa ndio uswaliwa salatu tasbih. Na hii ile tasbih zenyewe ni mara 15. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Ukishakupiga ile ukasoma Fatiha, ukasoma sura, kisha usema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar, alhamdulillah wala ilaha illa Allah. Ukishakumaliza ndio warukuu. Kwenye kurukuu wasoma hiyo subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Ukitoka kwenye kurukuu wasoma subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Wewe kusujudu, ukisujudu subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar mara 15. Ukitoka kwenye sujida ni subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Ukitoka tena utaanza tena utasoma Fatiha, usome sura, Kisha na Mtume sema mwenye kuswali hii, lau kana dhunubaka mithlu zabadi lbahri ghafara Allahu laka, ikawa kama povu la bahari, yale mawimbi yale mapovu, madhambi zikawa namna zile nyingi mno, basi Mwenyezi Mungu atakughufiria. Waman fatatuhu salatu muaqqatatan, mwenye kufutu swala ya nyakati. Kuna swala za suna za nyakati kama witri, kama sunnatul fajri, kama kabla baadia ya ishai, baadia ya dhuhuri, hizi ni muakkata, basi qadhaa ataikidhi. Wala yakdhi ma lahu sabab, wala hakidhi suna ambazo hazina sababu. Wala hasra, wala nino utazipima zile kwa zile sunna mutlaq. Sunna hazina nino, wewe fanya utakavyo. Fa in ahrama bi akthar min rak'a, ikiwa wewe umehirimia swala zaidi ya rakaa moja, basi falahu an yatashahada fi kulli rak'atayn, atakupige shahada, upige salamu katika kila rakaa mbili. Wataka kuswali witri 11, swali mbili mbili mpaka ya 10 utaswali moja ile. Falahu an yatashahada fi kulli rak'atayn au kullu thalathin au arba, au tatu au nne. Riwaya imekuja uweze kuswali tatu, swali witri thalathu rak'ati, basi ukaswali pamoja moja kwa moja, au arba kabla dhuhuri, na swali sunna kabla dhuhuri, Allahu akbar, ukaswali rakaa nne. Wala yajuzu fi kulli rakaa, hakuna kupiga shahada kwa raka moja moja. Uswali raka nne ukaswali moja moja, swali mbili au nne kwa pamoja. Walahu an yazida, aweza kuzidisha, wayankusa, akapunguza, bisharti taghyiri nia kabla dhalik, kwa sharuti ya kugeuza nia kwamba mimi naswali rakateni, sio ndiana fikiria pap kisha ukaanza hata nitaswali nne, nataka kabla. Wal afdal an yusallima min kulli rak'atayn, bora ni kupiga salamu katika kila rakaa mbili. Wa tulu lqiyami afdal, na kufanya kiamu kirefu min adadi rakaati, kwa idadi za rakaa ukiwa peke yako. Wa naflu leili, na suna za usiku almutlaq za kukata ni afdal kuliko suna za mtana. Wallahu rasulu alam.